Vita vyovyote duniani, kila mtu anakwenda kwenye kitengo chake. Kama ni mpishi utakwenda kwenye upishi. Kwa 1978 vita ilianza kwa chokochoko za aliyekuwa kiongozi wa Uganda Idi Amin Dada, bali aliambiwa na wenzie huko kwamba Mtukula mpaka Kyaka na mto Kagera kwamba ni mali ya Uganda. Naomba serikali iliyopo madarakani basi kumbukumbu ifanyike hapa hapo uwanja wa Mashujaa ambapo tulimpokea Nyerere na Nyerere kupokea askari wake ambao walipigana vita.
Mtazamaji wa Jambo Digital, assalamu alaikum mahali popote pale ulipo. Kwa leo tupo hapa wana Safari ya Mkaya, eneo linaloitwa Bulufani, Kyaka, mkoani Kagera. Safari yetu ni makusudi kabisa kuja kutazama na kukumbushia habari za vita. Yawezekana vijana wa miaka 2000 na kuendelea hawajui kama nchi ya Tanzania iliwahi kuingia katika vita na nchi ya Uganda kuanzia mwezi Oktoba mwaka 1978 hadi Aprili mwaka 1979. Vita ikamalizika, maisha ya kawaida yakaendelea, lakini kumbukumbu ni kama inaendelea kufutika. Sisi Safari ya Mkaya tumeamua kuiamsha kidogo historia hii. Hapa tunaye mzee ambaye ana kumbukumbu nzuri sana na vita hii. Yeye ni askari mstaafu wa jeshi la magereza. Ni mzee ambaye alihusika pia katika vita hii akiwa kama afisa wa jeshi la magereza. Hebu tuungane naye. Mzee, kwanza asante kwa mapokezi yako hapa nyumbani.
Asante, nashukuru sana kuwapokea vijana wangu, karibuni sana.
Tunakushukuru sana mzee, ni hazina ambayo tunaendelea kukuombea kwa Mwenyezi Mungu, wewe pamoja na wazee wengine muendelee kuwepo ili tuendelee kuvuna hizi historia ambazo vijana wengi hawana na zinaendelea kupotea.
Amina.
Mzee, vita ya Kagera mwaka 1978 wewe unaikumbukaje?
Kwamba 1978 vita ilianza kwa chokochoko za aliyekuwa kiongozi wa Uganda Idi Amin Dada, na hakuanza hivi hivi tu, bali aliambiwa na wenzie huko kwamba Mtukula mpaka Kyaka na mto Kagera kwamba ni mali ya Uganda. Akadai kwamba hiyo mali lazima irudishwe Uganda. Kuanzia Mtukula mpaka mto Kagera ni mali ya Uganda. Akadai irudishwe wapi? Uganda. Sasa katika vurugu vurugu za kudai, bali alianza vita moja kwa moja kutoka Uganda akaivamia Mtukula. Na ipo ivamia Mtukula hakutosheka na hilo. Wako waliumia Mtukula, wako waliokufa Mtukula. Akaja moja kwa moja kuvunja daraja la mto Kagera na akavunja kanisa iliyokuwa mlimani, mpaka sasa kumbukumbu zipo. Basi Mwalimu kuona hivyo akaamba huyu ameleta vita. Mwalimu hakuchelewa, ikabidi apange jeshi lake kukabiliana na Idi Amin.
Ndipo pale mwalimu aliposema nia ya kumpiga tunayo, sababu ya kumpiga tunayo, uwezo wa kumpiga tunao. Tunataka dunia tuelewe hivyo. Tunataka rafiki wa kutusaidia kumuondoa Idi Amin ndani ya mipaka ya nchi yetu na si kuzungumza kuhusu suluhu. Baada ya kuwa majeshi ya Idi Amin yamefika maeneo haya, nini yalifanya mbali na kuvunja daraja?
Kabla ya kuvunja daraja, yaliposogea karibu na daraja na kulivunja daraja, tayari Mwalimu aishatenga jeshi lake moja kwa moja likaja spidi kali kutoka Kaboya moja kwa moja mpaka Kyaka, na hapo wananchi wote walikuwa wameshahama, wameshatimka, wamevuka, wengine wamekwenda Katoro, wengine wamekwenda Karagwe kama wakimbizi. Sasa jeshi likachukua sehemu yote hii na milima ya nyuma huko inaitwa Mkiburara, ilikuwa eneo la jeshi, mpaka leo ni eneo la jeshi. Wakapanga safa zao kusudi kumzuia Amini asivuke daraja kuja kuingia Kyaka upande wa pili. Baada ya hapo vita ikaanza, wakavuka wao, daraja alipo, lakini wakatumia nini? Mitumbwi na mashua walizokuwa nazo kuvuka kwenda wapi? Ng'ambo ya pili. Ukaanza kutimuana, kuwarudisha nyuma, warudi upande wa Mtukula.
Wakati huo wananchi walikuwa wameshaondoka eneo hili.
Idi Amin alipoingia Mtukula tu, watu waliondoka spidi kali. Wengi sana walivunjiwa manyumba na wengi walikimbia wakavuka daraja haraka sana kabla haijavunjwa. Wengine walivuka kwa mitumbwi, wengine walipita Kitengule kuvuka kwa njia yoyote ile. Bali alibaki mzee kama wawili tu ng'ambo ya pili aliwakuta pale.
Wakina mama mmoja hapa alikuwa anaitwa Mwajuma Binti Saleh, wakamkuta kule, hakutaka kumsumbua, akamvusha akaja huku, wakamvusha wao wenyewe, akaja huku ng'ambo ya pili.
Wao wenyewe wakamvusha.
Alipokuja huku basi akaungana na wenzao, ndipo wakimbizi kwa umekwenda Katoro, wengine wamekwenda Karagwe, na waliobaki hapa kwa muda mfupi nao walikuwa na hatihati. Waliobaki Burifani, Kyaka walikuwa naishi kwa hatihati, wa kila siku wanajua kwa yoyote yule watavamiwa.
Labda una kumbukumbu yoyote kwamba mbali na wale askari wa Idi Amini kuvunja daraja na kusogea ndani ya mipaka ya nchi yetu, kuna zile athari za moja kwa moja kwa jamii, ubakaji, wizi na nini, hivyo vilifanyika?
Tena vingi sana. Walipovuka tu Mtukula walikuwa wanavamia kila nyumba, wanakumba kila kitu kilichomo ndani ya nyumba. Ubakaji haukuwepo mwingi, lakini waliiba mali za wana Tanzania, wana Kyaka wanaita ng'ambo kule kwa tunaita ng'ambo. Mitara. Kiganda wanasema mitara ni ng'ambo. Wote hao waliibiwa mali zote.
Inasemekana pia walivyovuka walisimika bendera yao. Hiyo bendera ilisimikwa sehemu gani?
Bendera hii baada ya kupiga ile kanisa walisimika karibu na kanisa, kwa sababu ni mlima, kanisa ile liko hapo juu, walisimika hapo. Na hiyo baada ya kusimika tu, Mwalimu alipopata taarifa Nyerere ilimuuzi sana, ndipo akapanga jeshi haraka sana kuja kuzuia asiendelee kuvuka huko.
Pale mlimani walisimika kwa maana kwamba ili bendera ionekane, kwa sababu ni eneo ambalo liko juu, ili ionekane kwa urahisi.
Ndio maana yake kwamba sasa tumeshateka eneo lote la Mtukula, Kyaka Mtukula tumeshaliteka, sasa wanakuja upande wa pili kuingia ndani ya Tanzania. Ndio maana kusimika kwamba hii kwamba ndio mpaka wao.
Kabla ya hapo maisha yalikuwaje? Kwa sababu inaonekana ni kabila ambalo ni kama linaingilia na Waganda Kyaka na Waganda wa kule ng'ambo ya Mtukula. Kabla ya hapo maisha ya wananchi wa hapa yalikuwaje? Yalikuwa ya kawaida ya mwingiliano, kuoa na kuoleana, kutembeleana?
Kabla ya hapo, miaka ya nyuma, kabla ya vita, Uganda na Tanzania ilikuwa ni nchi moja, East Africa chini ya nani? Mkoloni. Kenya, Uganda na nini tulikuwa ni nchi moja ambayo mtawala ilikuwa ni Mwingereza. Kwa hiyo mwingiliano ulikuwa hauna shida, unakwenda bila passport, unazunguka kama kawaida. Na hii kuita Uganda Kyaka ni kwa sababu Waganda wengi tangu na tangu na babu eneo mpaka toka Mtukula mpaka Kyaka ng'ambo walikuwa wengi ni Waganda, walikuwa wanaishi kwa Uganda na ilikuwa wanatumia sana Kiganda na mila ilikuwa ni kama za Kiganda. Labda waliovuka huku walikuwa ni Wabumbiro na Wakiziba upande wa pili huku, Wabumbiro na Wakiziba ndio walikuwa upande wa pili. Lakini upande wa kuvuka mto Kagera tu kwenda kule ilikuwa ni robo tatu ni Waganda ambao wamezaa kizazi cha Uganda watakuja huku, lakini walikuwa na asili ndugu zao Katoro, wengine ndugu zao mahali fulani waliokuja kwa vita ya Mwanga, ndio wakazaa zao wakawa wanaitwa Waganda Kyaka, ndio maana yake.
Leo hii unaionaje Kyaka baada ya vita na kizazi kilichopo kinazungumzia nini? Labda bado kuna makovu yale na athari za vita?
Baada ya vita kumalizika, athari zilikuwepo mpaka sasa zipo, kwa sababu watu wengi walifilisiwa mali zao, waliibiwa mali zao, wengine waliathirika wakakimbia mpaka Ngara huko. Kwa hiyo hiyo athari hata watoto waliokuwepo wanakuwa kwa athari ambayo wazazi wao walipata. Kwa hiyo sio rahisi kurudisha hali waliokuwa nayo. Lakini labda nieleze kifupi, kabla wakati tunapigana vita na vita imeanza, niseme mimi mwenyewe kama nilikuwa afisa magereza nikastaafu kwa miaka 12 74, nikajiunga na National Milling. Na National Milling wakanituma posti ya Ngara Muheza. Hapo vita vilipoanza tu mara moja, mkuu wa mkoa akaagiza moja kwa moja, kamtafuteni afisa mwana ndege yuko wapi, ajiunge na fani na jeshi aende vitani. Akapiga simu wakamwambia niko Ngara. Akampigia simu DC Ngara kwamba mwana ndege yuko huko Ngara. DC akamwambia niko huko Ngara, tunamhitaji haraka sana hapa, ajaripoti hapa kwa sababu ana kitengo fulani. Vita vyovyote duniani kila mtu anakwenda kwenye kitengo chake. Unapewa bunduki au pisto, lakini uko kwenye kitengo chako. Kama ni mpishi utakwenda kwenye upishi, kama daktari utakwenda kwenye udaktari. Mimi nilikuwa transport officer. Sasa nikapewa kazi vita tangu ianze mpaka mwisho, Ni kusupply au kusafisha maharage kutoka Muheza Ngara mpaka stadium Bukoba mjini, ndio kwa store kubwa. Baadaye wana supply baadaye nenda rudi mpaka vita imekwisha, ndio kwa kazi yangu kitengo nilichopangiwa, vita inakwisha.
Yaani una bunduki lakini wewe kazi yako unasafirisha vyakula na mizigo mingine.
Bunduki lazima uwe nayo kama askari ya kujihami wewe mwenyewe, au pisto ya kujihami. Hauwezi kusema ni askari na uvae uniform, lakini bunduki watakupa au pisto watakupa kwa kujihami. Basi nimefanya hivyo mpaka vita imekwisha, kwa kusupply, kutoa maharage Muheza mpaka stadium. Ndio kazi yangu niliyopangwa wakati wa vita. Madaktari walipangwa kwenye kazi zao madaktari, madereva wakapanga kazi yao madereva kama kawaida, mapishi akaenda kwenye upishi, mpiga picha akaenda kwenye picha, waandishi wakaenda kazi zao waandishi. Ndivyo ilivyokuwa wakati wa vita hivi.
Leo hii unaitazamaje Kyaka kwamba imerejea katika hali yake ya kawaida, japo makovu ndo hayajapona? Maendeleo ya Kyaka na Burufani kwa ujumla yakoje?
Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais Nyerere, Mungu amweke mahali pema huko peponi, na waliomfuata, na wa mwisho ni Samia bado yupo. Nawashukuru sana vijana wangu hawa, wameongeza vizuri sana tangu wakati huo, maendeleo yalikuwa yanabadilika awamu hadi awamu, mpaka sasa tuko vizuri Kyaka au Misenyi tuko vizuri, kwa sababu kuna utulivu, kuna amani.
Bado vita hii inakumbukwa kiserikali, mbali na ninyi wenyewe kukumbuka kwa athari za mtu mmoja mmoja na jamii. Vipi serikali bado mnahisi inakumbuka kile inapofika muda kwamba labda mnaadhimisha kuanzia Oktoba mwaka huu labda mpaka Aprili, kuna kumbukumbu au hakuna kumbukumbu yote?
Na hilo haifanyiki, kumbukumbu haifanyiki ya vita ya Idi Amin, na ningeomba ifanyike hivyo kwa sababu kitu kimoja, kama muasisi wa chama tawala 54, swala hili bado limo kichwani mwangu na bado naomba liwe lifanyike. Vita ya Idi Amin ilikuwa ni nzito sana kwa upande wetu wa Tanzania, na sisi ambao wanakyaka ambao tumeathirika na vita hiyo, kumbukumbu ingekuwa inafanyiwa hapa hapa Misenyi, na tuna uwanja wa mashujaa hapo Bunazi, tuna uwanja mkubwa mzuri wa mashujaa, na wao ndio uliitwa uwanja wa shujaa baada ya kuja askari kumpokea Nyerere, kuwapokea vijana wetu kutoka vitani, ulifanyika hapo. Ningeomba serikali iliyopo sasa chini ya mwanangu Rais Samia Suluhu Hassan, maadhimisho liwepo hapo Misenyi, kwa sababu Mungu amesema hivi, usisahau mazuri usiyasahau na mabaya usiyasahau. Sasa sisi bado wazee tupo, naomba serikali iliyopo madarakani swala hili waliweke maanani kila mwaka au miaka miwili, basi kumbukumbu ifanyike hapa hapo uwanja wa Mashujaa ambapo tulimpokea Nyerere na Nyerere kupokea askari wake ambao walipigana vita. Hizi kumbukumbu ifanyike.
Nikushukuru sana mzee Mwanandege, nikushukuru sana kwa kumbukumbu hizi. Naamini bado tutaendelea kuzunguka na wewe sehemu mbalimbali ili tuweze kuzungumzia masuala haya.
Na mimi nawashukuru sana vijana wangu kwanza kunikumbuka. Mungu azidishie kila la kheri, lakini naiombea nchi yetu Tanzania na viongozi vijana wangu waliomo katika ndani ya uongozi wa serikali, taasisi, warudi kwa Mwenyezi Mungu wote. Kwa hiyo swala hili naomba vijana wangu wote kuanzia ngazi ya juu mpaka chini na vijana wetu wa bunge, basi watekeleze agizo la Mwenyezi Mungu kwamba sote ni wakurudi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ametuambia tuendeleze nchi, kila mtu kwa fani yake. Ndio maana unakuta kila mtu ana fani yake, anafanya kazi ya fani yake, lakini tuwe kitu hicho kimoja. Amani, amani idumu Tanzania. Na yote anayepinga amani, basi popote jambo lote nasema hivi tena, narudi kumuomba Mwenyezi Mungu hekima Tanzania itumike kama mwanangu Samia anavyotumia hekima na wengine. Naomba Tanzania wote, viongozi wote, hata wa chini, hekima itumike.
Hapa tupo eneo la Mto Kagera, eneo ambalo kuna daraja la awali kabisa ambalo mzee Mwanandege amelielezea, daraja ambalo majeshi ya Idi Amin aliyekuwa rais wa Uganda mwaka 1978 yalivamia na kulivunja. Ndio hilo hapa.
Kabla ya daraja palikuwa na feri ikivusha magari hapa. Baadaye wakati wa Mwalimu Nyerere akajenga daraja hili kuokoa nini Vurugu za feri maana kwa epeki magari ifanye nini? Sasa ili kurahisisha usafiri, Mwalimu akabuni kujenga daraja hili, likajengwa kabla ya vita ya Idi Amini. Baada ya Idi Amini alipokuja kutaka kutuvamia, jambo la kwanza alivunja daraja hili, na ndio ikamtia hasira Mwalimu Nyerere. Wakaleta daraja haraka sana vyuma kutandika hapa hapa, ikatandikwa, ndio magari kaanza kuvuka kwenda wapi? Ng'ambo ya pili.
Lengo la Idi Amini ilikuwa ni kukata mawasiliano kati ya majeshi ya Tanzania na majeshi yake, ambayo yeye aliuchukulia huu mto Kagera kama sehemu ya mpaka, wakati mpaka halisi unapaswa kuwa Mtukula. Daraja likavunjwa, lakini kwa ustadi mkubwa askari wa jeshi la ulinzi wa Tanzania wakaleta daraja la muda la chuma ambalo liliwekwa hapa na magari ya kivita yakapita yakiwa na silaha nzito nzito pamoja na misaada mingine ambayo iliwezesha majeshi yao kusonga mbele na hatimaye kumtimua Idi Amini nje ya mipaka yake. Na nipo na Cockpine hapa na mzee wangu yupo na Vito. Tunajidai na Vito hapa kutoka Jambo Food Products. Na ukitazama kwa nyuma kule kuna kanisa ambalo linaonekana. Hili kanisa pia lina historia yake kwa sababu majeshi ya Idi Amini yalipiga bomu pale. Kanisa la Ulutherani ambalo lilivunjwa na majeshi ya Idi Amini, na serikali ikachukua jukumu la kuwapa eneo lingine waumini wa kanisa hilo wajenga kanisa lingine, na hili kanisa libaki kama kumbukumbu ya vita vya mwaka 1978. Ikumbukwe kwamba kabla ya vita huu mkoa ulikuwa ukiitwa mkoa wa Ziwa Magharibi. Baada ya vita Oktoba mwaka 1978 hadi 1979 mwezi Aprili, mkoa huu ndo ukaitwa Kagera, lakini kabla ya hapo uliitwa mkoa wa Ziwa Magharibi. Wazazi, wazazi wetu we, mashujaa warorudi, wamerudi kishujaa, mashujaa walokufa wamekufa kishujaa. Ni wimbo wa Zairi Ali Zolo na bendi ya Kimulimuli, wimbo ambao aliutunga baada ya vita ya Kagera mwaka 1979 mwezi wa 4, na mashujaa walipokelewa uwanja huu na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa awamu ya kwanza Tanzania. Akawashukuru, tukakumbukana, wakakumbukana. Kulikuwa na vilio hapa, kulikuwa na furaha hapa, wakakumbukwa mashujaa ambao wamepoteza maisha yao.
Kwa kukumbuka swala hili na jambo zito sana, 1979 Mwalimu Nyerere na umati wa Misenyi na Tanzania nzima walikuwa hapa 79 kuwapokea mashujaa wetu waliopigana vita Idi Amin. Pamoja na hayo, mpaka leo huu uwanja unaitwa Mashujaa. Lakini kama mzazi muasisi wa chama tawala 1954, naomba sana jeshi tukae pamoja, tupange jeshi, uwanja uboreshwe, ujenge stadium kubwa ni ya kisasa kusudi uwanja uendelee kuwepo na uandikwe uwanja wa Mashujaa, lakini ukiwepo na nini majumba stadium hiyo hapa. Hatuna stadium yote. Kwa hiyo hiyo stadium ikijengwa kisasa, wageni kutoka Uganda wote watafikia hapa, wageni kutoka wapi watafikia hapa, mikutano yote mikuu ya hadhara itafanyika hapa. Kunaomba jeshi na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi wako, naomba swala hili pamoja na amiri jeshi mkuu wa jeshi la kujenga taifa, naomba swala hili mnisikilize, mnikubalie, pajengwe stadium kubwa ambayo ya kisasa yatakayounganisha nchi na nchi, ili wote wageni kutokea Uganda kwenye mikutano ya hadhara wafikie hapa, na waheshimiwa sasa hivi wanaanza uchaguzi na wenyewe inafanyikia hapa. Kwa hiyo naomba iboreshwe jengo hili, naomba sehemu hii yote iboreshwe, iwe jengwe stadium.
Asante sana. Huu ni uwanja wa Bunazi, almaarufu uwanja wa Mashujaa, Bunazi, wilaya Misenyi, mkoani Kagera.